Hajakutuma Mayuya. Bwana Yesu asifiwe. Hajakutuma huyu Mayuya. Nenda kwenye magoti, mwambie Baba, asante hata kwa hili nililolipata, alafu nipe nguvu ya kusonga mbele. Haleluya! Wow. Namfurahia huyu Bwana, maana nimepita kwenye changamoto ngumu na nzito kuliko maelezo, lakini nikienda kumwambia yeye anasema, Baba mwanangu, songa mbele, usikatishwe tamaa na haya, mjue mahali pa kupeleka changamoto, mwambie huyo aliye juu.
Amen.
Alafu na anakupa na njia ya kutokea. Yeye anasema hivi. Amen.
Amen.
Punga mkono wako kama unanielewa. Amen. Ni nzuri kupunga mkono, lakini ukiondoka ukaanza kupata kukabiliana na changamoto, ndipo mazito yanapotokea. Unabaki kulia na kupiga piga matako na kupiga piga mapacha. Jamani, mimi sasa kama ndio hii kazi, kama ndio hii, mimi sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalize andiko moja, andiko moja.
Amen.
Tumuone mtume mmoja anayeitwa Yuda. Tumuone mtume mmoja Yuda. Yuda 1 na mstari wa 3. Yuda 1 mstari wa 3. Alafu kwenye Injili wana kuna mashabiki. Kesho wakuone huko kwenye makundi mengine. Huko kwenye kahawa juu na mwaga sera. Sisi tulifundisha lele. Aka ya.
Biblia inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu,
Ehe. Anasema jameanza vizuri sana, wapenzi, nilikuwa nikifanya bidii sana kuwafanyia nini? Kuandikia
habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote,
habari ya wokovu ambao sisi sote ni wa kwetu.
naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba
Naliona inanilazimu niwaandikie kuwaonya ya kwamba muishindanie nini jamani?
mshindanie imani,
Nini?
imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ehe. Waliokabidhiwa watakatifu mara ngapi? Sio mara mbili. Watakatifu wote waliokabidhiwa imani ni mara ngapi? Hakuna mara mbili. Ehe.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Maana kuna watu wengine wengi wamejiingiza kwa nini? Kwa siri.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Watu walioandikiwa tangu zamani, tangu amezaliwa, anazaliwa anaondoka na hukumu moja kwa moja, maana anamjua. Kabla hatujachungiwa mimba sisi, Mungu anajua.